Masanja Television, we do gospel.
Watu wengi zaidi wanamuona LEMUTUZI akiposti picha mbalimbali, sasa mtu wa bahati afu akiwa na mabinti mbalimbali. Labda wewe unaichukuliaje kwa upande wako hii?
Mimi ni nani? Kazi yangu ni social media. Ndio kazi yangu. Alafu na maisha yangu. Sasa ni unajua mimi siwezi kumlazimisha binadamu aone tofauti na anavyoniona. Whatever you see me ni sawa sawa, lakini mimi I'm a businessman.
Okay, unadhani kitendo chako cha maisha social media kwa kuposti wanawake mbalimbali kwa nao, ukipiga nao makisi, ukipale nao katika hoteli mbalimbali, labda wewe katika kimtazamo zaidi kijamii inakuweka katika mazingira yapi zaidi?
Inaniweka kama nilivyo. LEMUTUZI ni super brand. Ndio nia na madhumuni.
Okay, labda changamoto yote ambayo unakutana nayo haipo?
Hamna, hamna, hamna. Nafanya kazi nalipwa hela. Yaani sijawahi kwenda mahali watu wakaninyima kazi kwa sababu ya social media, hapana.
Okay. Kwa hiyo ni maisha ya LEMUTUZI binafsi, si ndio?
Yeah.
Okay, labda watu wengi wanahisi kwamba LEMUTUZI kwa kitendo wanahisi kwamba hana hofu ya Mungu. Wewe unazungumziaje?
Unasema?
Watu wengi wanahisi kwamba LEMUTUZI kwa vitendo vyake wanahisi kwamba huna hofu ya Mungu juu ya hivyo vitu. Wewe unazungumzia?
Sina hofu ya Mungu?
Yeah.
Hapana, hapana. Wanakosea sana. Sasa wao wamejuaje? Unless wao ni Mungu. Yeah.
Labda kwa upande wako Mungu ana nafasi.
Yaani kwa sababu ukiposti kwenye Instagram umepiga magoti unasali, ina maana wewe Mungu ndo anakupenda sana kuliko wengine.
Labda kwa upande wako Mungu ana nafasi gani zaidi katika maisha yako? Labda kwa upande wako Mungu ana nafasi gani katika maisha yako?
Mungu namba moja kuliko kitu chochote. I wish wangejua. Mungu ni namba moja. Yeah.
Labda kwa namna gani unamheshimu Mungu?
Eh?
Kwa namna gani unamheshimu Mungu?
Mungu. Labda mniambie kwamba kuna, yani watu wengine wanamheshimu vipi Mungu?
Labda katika unajua Mungu wengine katika matendo na vitu vingine kama vile, labda kwa upande wako unamheshimu vipi?
Sasa hapa tena mbona mmekuja kuniuliza maswali ya kanisani?
Yeah.
Hapana.
Okay, labda kitu kingine unaamini katika kiki, mafanikio katika kiki?
Eh?
Unaamini kwamba mafanikio yanakuja katika kiki?
Mafanikio yanakuja katika
Labda mfano ukiangalia sasa hivi wasanii wengi wamebase katika kiki ndio wanafanya kitu. Labda wewe unazungumzia.
Hapana. Mimi siamini kwenye kiki.
Yeah, sure.
Hapana.
Okay, sawa.
Kiki, huwezi kuwa na kiki, huwezi kuilazimisha kiki. Kiki inakuja yenyewe. Huwezi kuilazimisha.
Okay.
Ukiilazimisha itakuwa temporary, itaondoka. Yeah. Haya, bwana, naitwa LEMUTUZI Super Brand, hii ni MTV. Shout out to you guys, I love it. Thank you.
Masanja Television, we do gospel.